Serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na tumeshaletewa pesa za kutosha kwenye miradi ya afya, kwenye elimu na kwenye mambo mengine. Tuna zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 na kwa hiyo ni kazi yetu kuisimamia. Lakini niwaombe ili kufungamanisha maendeleo ya watu na wananchi wake na serikali yetu, lazima tujitoe kwa nguvu zote. Hapo kwenye eneo la zahanati, kama kuna shughuli yoyote iwe kwenye shule, wananchi tujitokeze. Lakini haya nayasema kama nyongeza, watu wa Ileje, watu wa Itale ni watu wanaojitolea sana kwenye shughuli za serikali. Hilo mimi nalitambua kama mkuu wenu wa wilaya, kama serikali. Endeleeni kujitolea, kushikamana na serikali yenu. Tunahitaji nguvu ya pamoja kwenda kufika pale ambapo serikali imedhamiria kuwafikisha watu wao, hasa kwenye maeneo matatu. Maeneo ya barabara, mnaona barabara inachongwa, magreda yanapita pita. Tayari pesa zimeshakuja, ndio maana unaona kuna wakandarasi wako wanapita. Kwa hiyo serikali iko sikivu, serikali imedhamiria. Tunatekeleza yale ambayo tuliyowaleteeni kwenye ilani kama Chama cha Mapinduzi, na sisi serikali tuko tayari kuisimamia hiyo ilani. Na ilani ya kwanza ni wananchi, lazima kero zao zitatuliwe. Bila kero ya wananchi kutatuliwa, sisi kama serikali hatuna kitu cha kusimamia. Ninyi ndio mmetuweka madarakani. Kwa hiyo hilo mlielewa wananchi wangu, tunapoelekezana na tunapoombana katika shughuli ya kusukuma maendeleo, tunaomba endeleeni na moyo huo, vinginevyo niwashukuru sana. Mungu awabariki. Kama